Ningependa kuwakumbusha MPTV ni application ambayo inapatikana dunia nzima, lakini ina mpangilio ambao kila mwezi unaingiza filamu mpya au series au na vipindi. Kwa hiyo tunapendaga kuwaita waandishi kwa sababu nyinyi ni rahisi sana kuwafikishia habari raia. Kwa hiyo mimi kwa leo singekuwa mwongeaji sana kwa sababu nipo na ambassador, nipo na kakaangu Kigosi, nipo na kaka mkubwa Dude. So mimi nimekuwa kama mfunguzi, lakini pia ndio mratibu wa zoezi zima la leo. Asanteni sana. Kaka JB, karibu.
I'm fine eh? Hapa si sawa au mpaka nije huko?
Sogea, sogea katikati.
Haya. Mambo. Jamani, MPTV ndio maana tunasema ni mkombozi kwa sababu ni platform ambayo sasa tunaona inaweza ikatusaidia filamu zetu. Filamu zetu zimekuwa zimepotea kwa muda mrefu, hazionekani. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta mahali ambapo filamu zetu zitaonekana, watu waendelee bado kuuza na waweze kupata hela na faida kidogo mara watakapomaliza. Kwa hiyo tuna MPTV ambayo tayari tumeshanunua filamu kadhaa. Tulianza na Nipe Changu ya mdogo wangu Duma, tukanunua Dad, tukanunua filamu nyingine nyingi sana ambazo zilitoka nyuma, tukaziweka katika platform yetu. Na sasa tumenunua Imetosha ya Kigosi na wenzake. Alafu pia napenda kutambulisha kwenye mkusanyiko huu kwamba tumenunua Bongo Dar es Salaam ya Dude na bado tutanunua nyingi. Lakini pia tamthilia yangu ya Kiu ya Kisasi pia nayo utaweza kuipata kwenye platform ya MPTV. Kwa ujumla, wapenzi wetu ambao walikuwa wanaangalia filamu sasa wanaweza wakapata filamu hizi kwa bei rahisi kuliko mwanzo. Zamani filamu tulikuwa tunauza mpaka shilingi 5,000 filamu moja. Lakini sasa hivi kwa wiki unaweza unalipa shilingi 2,000 tu, tena sio 2,000, 1999 sasa hivi. Na ukilipa 1999 unapata filamu zote hizi. Kwa hiyo kwa 1999 unaangalia filamu zote hizi wiki nzima. Unaangalia hiyo Dad, unaangalia Imetosha ya huyu mheshimiwa, unaangalia Kiu ya Kisasi, zile season zangu zote kama utaweza kumaliza within a week, na filamu nyingine zote zilizokuwepo pale. Lakini pia tumenunua tamthilia ya ambayo ilikuwa inatamba sana ya Siri ya Mtungi.
Siri Mtungi,
Tumenunua pia filamu nyingi za zamani za yule mheshimiwa, zile
Chumo,
kama Chumo, zile yes, na Neria ile ya zamani na zingine nyingi.
Network, Karage,
Kuna filamu nyingi sana mle ndani. Na zote kama utaweza kuzimaliza kwa wiki, ina maana itakucost 2000 tu. Unaweza ukaona. Zamani ilikuwa unatakiwa utumie zaidi ya shilingi 5,000 kununua filamu moja. Lakini shilingi 2,000 ya wiki nzima unaweza kuona filamu zote hizi ambazo nimekutajia. Lakini leo ni siku muhimu kwa ajili ya Imetosha. Kwa hiyo Ray Kigosi yuko hapa, atazungumzia kuhusu filamu yake. Alafu nafikiri tutapata muda wa kuzindua filamu ya huyu mheshimiwa huyu kwa sababu ya kwake ni mpya. Tutatayarisha mkutano wetu mwingine. Lakini leo nadhani ana muda naye wa kusema kidogo kuhusu kazi yake mpya. Na chukua pia fursa hii kuambia maproducer kwamba tumejitahidi, kampuni hii sasa itakuwa hapa. Tumeshafanya usajili BRELA kwa Mama Fiso kule, TRA kote kule, TCRA amini, na ni kampuni sasa ambayo iko hapa. Hii kampuni mwanzo ilikuwa Zambia kama ambavyo tumekuwa tukisema katika mikutano yetu iliyopita. Na kule ilikuwa imeshaanza kununua mafilamu mengine ya Malawi kule, ya Zambia, lakini tulifanya jitihada kampuni hii ikaja hapa. Na ni Pan African, inaonekana Afrika nzima. Na wao mabwana hapa watapita tu, wakishakaa hapa, wakishajijenga hapa, watahamia katika nchi nyingine. Kwa hiyo maproducer ambao mnanisikiliza sasa, huu ni wakati wenu wa kuleta filamu zenu MPTV. Lakini sasa hivi ni tofauti kidogo. Filamu yako lazima uwe umeitangaza, iwe inafahamika. As a producer, zamani tulikuwa tukitengeneza movie, mtu anatengeneza tu anapeleka kwa msambazaji. Lakini sasa hivi ni lazima ufanye bidii filamu yako ifahamike. Filamu yako ikifahamika, sisi kama wanunuzi tutakuwa tunakufuata wewe, tunajua kwamba hiki kitu kipo. Na hiki kitu kina mileage tayari, watu wanakifahamu. Kwa hiyo ikija katika platform yetu ni biashara. Kwa hiyo ukitangaza filamu yako unajiweka katika nafasi nzuri ya kulipwa pesa nyingi zaidi. Na hatuchukui haki miliki zote. Tutakaa na wewe, inaweza ikawa ni miezi 6 ama inaweza ikawa ni mwaka, kutokana na jinsi tunavyoongea, unaweza ukaichukua ukaipeleka kwingine. Lakini mara nyingi filamu ambazo hazijauzwa bado tunafanya exclusive, kwamba tukinunua filamu yako tutakupa bei ambayo tutakubaliana, na tutakupa bei ambayo tutakubaliana kwa muda ule, itakuwa ya kwetu. Kama ni miezi 6 baadaye tutakurudishia. Unaweza ukapeleka kwenye online nyingine ama ukapeleka kwenye ma DVD huko ama kwenye ma TV. Lakini zile ambazo zimeshaonyeshwa, aidha zimetolewa kwenye DVD ama zimepelekwa kwenye TV nyingine, tunazinunua, lakini haziwi bei kubwa kama zile ambazo ni mpya.
Filamu ya leo tunayozindua ya Imetosha haijawahi kuonekana mahali popote, na ni filamu ambayo imetengenezwa Zambia. Mwamshirikisha Ray Kigosi, mwigizaji bora kabisa ambaye ubora wake sina haja ya kusema, lakini pia yupo Kajala Masanja na yupo Kesi Kabwita, mwigizaji Nigeria huyu ambaye amechanganywa pamoja na Mzambia. Kwa ni filamu kubwa sana, na sisi kazi yetu kila mwezi tutakuwa tunazindua filamu moja ambayo ni kubwa sana.
Kama walivyoongea waliotangulia, tupo hapa kutangaza kazi ambazo zitakuwepo MPTV. Na wengi walikuwa, baadhi ya waandishi walikuwa wananiuliza sana kuhusu kazi ya Bongo Dar es Salaam, imeishia wapi, iko wapi, kwa nini imekuwa kimya namna hiyo. Sasa hivi tumepata dawa yake, dawa ni MPTV. Kwa hiyo series hii itakuwa inaonekana MPTV kuanzia mwezi huu unaokuja. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumeboresha kidogo, tutazungumzia. Tumejaribu kwenda na technology kwa sababu sasa hivi wizi umekuwa wa kimtandao sana. Wezi wamekuwa wanatumia akili sana, sio kama zamani ilikuwa inatumika nguvu au akili ndogo katika kuiba. Kwa hiyo kuna uwizi wa mtandao tumekuwa tukishuhudia. Unaweza ukatumia message au kaambiwa umeshinda mashindano ya kamari ya nani ya kubeti na vitu kama hivyo, na ukaambiwa umeshinda. Watu wanakuwa wanaibiwa kwa kutumia sana zaidi simu. Kunakuwa kuna wizi wa kutumia simu na tumejaribu kufanya vile ambavyo wanafanya wahalifu ili kuweza kuzuia hivyo vitu. Zamani tulikuwa tunacheza sana zile za kuangusha, na wengi walikuwa wanajua unaangushiwa, wanaita sijui nini, mlimba sijui wanaita. Kwa hiyo tumetoka kwenye wizi ule, tumekuja katika wizi wa kisasa mpya kabisa. Unatoa hela mwenyewe, unaingia kwenye benki mwenyewe, unasafirisha mwenyewe hela, unafanya vitu vingi, ushawishi, lugha nzuri na namna gani ya kuweza kuchukua hela. Kwa hiyo tumeweka hivyo vitu vya kisasa kabisa, kwa kama alivyotoka kuongea ambassador hapa Bwana JB kwamba kwa shilingi 2000, 1999, tunasema 2000 ili watu wao wanaelewa zaidi, kwa sababu ni wiki nzima unaweza kaona vipindi vyote vya Bongo Dar es Salaam vikiwa safi kabisa, vya kisasa kabisa, wizi wa kisasa ule mpya kabisa. Wengi wenu hamjauona, na nyinyi waandishi siku hizi mmekuwa mnaibiwa ibiwa sana. Kwa hiyo mfahamu kwamba hiyo kazi ipo kuanzia mwezi unaokuja itaonekana katika MPTV na kwa gharama ndogo kama mlivyoambiwa na balozi wangu hapa. Kwa hiyo ni hivyo, leo mimi nilikuja kutangaza hivyo kwamba mimi pia nimeungana na MPTV kwa ajili ya kuonyesha kazi yangu ambayo iliwahi kuonekana au zamani ilitamba sana zamani, miaka ya nyuma kabisa, miaka 10, 10 na ngapi huko iliyopita. So tuna kazi sasa hivi imekuja kisasa, ni mpya mpya kwa maana ni kisasa, wizi wa kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, na kazi hii itakuwepo pia MPTV. Yeah. Nisiongee mengi, ni mwache mzinduzi Bwana Vincent Kigosi naye aje aongelee kazi yake.
Mimi kama ninavyofahamika naitwa Vincent Honorati Kigosi almaarufu kama Ray, au pia kuna cheo kingine kimeongezeka naitwa Baba Jaden. Niko hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi sinema yangu mpya ambayo so, not msiseme yangu, ni sinema ambayo nimeshirikishwa. Nilienda kushutia Zambia. So niko mimi pamoja na Kajala Masanja pamoja na Kesi Kabwita ambaye ni Nigeria imechanganyika na Mzambia. Ni movie nzuri sana. Nadhani Watanzania kwa muda mrefu sana sijatoa movie, nadhani na miaka kama miwili hivi kutokana na jinsi soko jinsi ilivyo kwa sasa. Lakini kwa kumshukuru Mungu, nimshukuru Mungu sana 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 kwa hawa MPTV kuja kuinvest hapa. Manake nikiwa kilio cha muda mrefu sana, unapeleka kazi yako kwa Muhindi, unauza hakimiliki yako na kwa huna haki nayo. Lakini hawa wakombozi MPTV wameingia hapa, manake wanachukua movie yako kwa muda tu, labda miezi 6, wanakurudishia kazi yako. Kwa hiyo unakuwa huuzi copyright yako. Kwa mfano tuna mifano mingi tu sasa hivi. Mama Kanumba analia njaa kwa sababu kazi zote zile za mwanae ambazo alizifanya ziko chini ya Muhindi. Kwa hiyo tumeona, tumejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo MPTV hao wameingia hapa maana yake kuja kutukomboa sisi wasanii, kwamba wanapopeleka movie yako maana yake inakuwa sio mali yao kwa muda tu, kwa kipindi labda miezi 6 au mwaka mmoja, inakuwa iko chini yao. Baada ya hapo mtu anaichukua movie wewe mwenyewe. Kwa hiyo sinema inaitwa Imetosha, ni sinema nzuri sana, sijawahi kubahatisha katika upande wa quality pamoja na uchezaji. Na katika hiyo movie nimeigiza kama international player, yani ni mchezaji kama vile Samatta alivyokuwa kule Genk, na mimi ndo nilienda Zambia kucheza mpira.
Sasa yaliyomo humo ni balaa. Mimi sijawahi kubahatisha kwenye kazi zangu. Kwa hiyo ningesema tu wanahabari na Watanzania wote, Imetosha ni movie inayokuja kuleta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu nimebadilika, nimecheza kama mchezaji mpira. Kwa hiyo tumetumia viwango vingi na hata director ni mtu mkubwa sana, nimefanya naye kazi, nimemuona kwa sababu mwenyewe ni director pia. Kwa hiyo ni movie nzuri na napenda Watanzania ikiingia kwenye MPTV. Alafu MPTV ni application ambayo una download tu kwenye simu. Unaingia kwenye Play Store, unaingia unaandika tu pale MPTV, una download. Wiki nzima yani unaangalia sinema kwa shilingi 2000 tu. Ni karibu na bure kabisa. Kwa hata Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye anatumia labda $1 kwa siku anaweza ku afford kuangalia movie zetu. Kwa hiyo hii MPTV imekuja kurahisisha yani uangaliaji. Unajua movie ilikuwa inauzwa shilingi 5000. Na maisha jinsi yalivyo kwa sasa hivi ni magumu, ni ngumu sana mtu kuangalia kutokana na maisha jinsi yalivyo mtu. Unajua sinema hizi waangaliaji wetu ni watu wa kawaida, watu wa chini, watu wa katikati na wa chini kabisa. Kwa hiyo mtu kutoa shilingi 5000 kununua DVD kuangalia ni ngumu kwa sasa hivi. Kwa hiyo MPTV unatoa shilingi 2000 tu wiki nzima, kaka kuna movie 8 7 unaziangalia mpaka umalize wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni chance ni nzuri sana ya kuweza kuziangalia movie zetu. Kwa hiyo kimsingi mimi niwashukuru sana MPTV na movie Imetosha imeingia humo pia. Mimi ni mwenyewe mtaalamu kama kawaida yangu, nadhani Watanzania wataenjoy. Kana alivyosema Mrisho Ngassa, enjoy soka, basi hapa ni enjoy cinema. Asanteni sana.